Kwa sasa hivi tunaendelea na mafunzo ya Kaizen. Mafunzo haya tunawezeshwa na wakufunzi kutoka SIDO na wakufunzi wengine kutoka mkoani, lakini wako chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, ambao wanakwenda kutufundisha jinsi ya kuweza kufanya kazi katika kiwanda hiki cha kwetu kwa ufanisi. Lengo lake ni kuhakikisha kwamba tunapunguza upotevu wa malighafi, tunapunguza ajali katika sehemu ya kazi, tunaongeza ubora wa vifaa tunavyovitengeneza hapa, lakini pia ufanisi wa kazi, ili kuhakikisha kwamba unapopita kule workshop kusiwe na vitu ambavyo vimekaa ovyo ovyo vinapoteza muda. Kwa hiyo ndo malengo makubwa ya Kaizen. Tutakwenda kujifunza na wenzetu hawa kwa muda wa wiki 8. Mtu anaweza akatuletea changamoto kwamba ana mizinga yake ya asali, ana rina asali, ili aweze kukamua asali anatakiwa ni lazima aharibu masega ndo apate asali. Kwa hiyo nyuki wakitaka kutengeneza asali nyingine ni lazima waanze kujenga tena masega, waweke asali, yeye ndo aje achukue masega akakamue asali. Kwa hiyo anaweza akatuletea hiyo changamoto kwamba jinsi gani naweza nikatoa asali kutoka kwenye masega bila kuharibu masega ya nyuki, ili baadaye nikayapange tena yaweze kukaa mle, nyuki asianze kutengeneza sega, aanze kutengeneza asali moja kwa moja. Kwa sisi tunachukua changamoto kama hiyo, tunatengeneza centrifugal system, mtu anakuwa ana uwezo wa kupata asali bila kuharibu masega. Na changamoto zingine tunazipokea kwa mtindo huo. Tunashiriki kwa kiasi kikubwa kuongeza ujuzi na kutengeneza ajira. Hawa wajasiriamali tunaowafundisha hapa, kwa mfano, tunachukua kikundi cha wajasiriamali 10. Tukishawafundisha, kila mjasiriamali anaajiri watu kati ya 10 na 15. Na hawa watu wanakwenda kutengeneza ajira kwa namna hiyo. Lakini mashine tunazozitengeneza pia zinachangia katika kutengeneza ajira. Tukitengeneza kwa mfano mtambo wa kuchakata mafuta ya alizeti, unakwenda kuajiri watu wa moja kwa moja kati ya watu 5 na 10. Lakini unakwenda kutengeneza kwa ajira kwa watu wengine ambao sio wa moja kwa moja.
Kwa upande wa mtambo huo wa kuchakata mhogo tumefikia 60% ya utengenezaji wake, kwa sababu kwenye utengenezaji ule kuna mashine ambazo zinategemeana. Kwa hiyo katika mpango huo tumefikia 60% ya utengenezwaji. Usanifu ulishakamilika, kwa hiyo kutengeneza ile physical equipment au machinery tuko 60%. Kadirio ya kuajiri katika mtambo ule wa mhogo ni watu 80. Kwenye mkonge pale hatuja quantify kwa sababu inakuwa ni chain kubwa, kuanzia wale wanaokata kule shambani watakao kuwa wanabeba na wale ambao wataajiriwa, ambako sasa pale yule mwajiri ndiye atakuwa ana determine anahitaji watu wangapi na atafanya kazi labda kwa shift ngapi. Changamoto kubwa ambazo tunazipata ni vitendea kazi pamoja na wafanyakazi wako wachache, lakini vile vile kuna masuala ya umri, kwamba asilimia kubwa ya mafundi ambao tuko nao umri umeenda, alafu bado hatujaajiri ili waje kukava gap ambayo kwenye 5 to 10 years to come wale watakuwa washastaafu. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya changamoto ambako sasa unakuta wakati mwingine unapofanya hata na zile yale mafunzo, zile training unapozifanya, unafanya training lakini kisayansi unakuta kulingana na umri wa wale watu wako tayari kujifunza, lakini age nayo ni factor. Kwa hiyo ukisema pale kwamba umemtrain sasa ili aende akatumie ile mitambo vizuri, unakuta bado kuna swala la kusahau. Wito wangu kwa serikali ni kwamba kama inavyosema kujenga uwezo na ajira kwa vijana, lazima ituangalie kwa upande wa jicho la kipekee, na ukichukulia kwamba taasisi kama hii ndio taasisi ambayo kwenye swala la uundwaji wa viwanda ili kuendana na dhana ya serikali ya viwanda, lazima itupatie nafasi tuajiri vijana wa kutosha ili ujuzi upatikane na vile vile tuweze kutengeneza teknolojia ambazo zinaweza zikawafikia wananchi kwa uharaka zaidi.